Unajua tumetoka Gariseni na kule Gariseni tumeshikana na sisi na wajumbe wengi ambao wamefika. Tumesema kwamba katika hii kaunti yetu tuko pande hii jirani Kilifi, pande hii jirani Lamu, pande hii jirani Garissa, pande hii Kitui, lakini hapa juu makunisikilani, lakini hapa juu ni Tharaka Nithi ambako Deputy Vice President anatoka huko. Sasa hapa sisi tumemshika Kindiki kwa sababu ni jirani mwema, ametutembelea mara nyingi, yeye kama makamu wa rais, tena yeye ni naibu wa rais wa kisawasawa. Yule wa zamani alikuwa ni aibu wa rais, ndivyo abusi hivyo? Manake yeye akisimama lugha zake zilikuwa zinasema ati pwani haiko kwa mahesabu yake, ati Ujaluoni haiko kwa mahesabu yake. Mahesabu yalikuwa shares ni watu wa kwake peke yake. Ndio maana mimi nilisimama kule bungeni kwa Senate na tukasema tutaleta motion ya kuhakikisha kwamba huyu jamaa mdomo wake tuna ucontrol. Lakini kumbe kule chini Mheshimiwa Mutuse alitoa motion nyingine ambayo imetusaidia sisi kama Wakenya. Kwa sababu ya hiyo tulimtoa huyu jamaa na yeye sasa amebaki anarandaranda. Sisi tunataka kujenga Kenya ambayo iko pamoja. Sisi tunataka kuleta watu wetu wote pamoja. Wamunyoro anataka kutuweka minyororo. Wamunyoro anataka kutuweka minyororo ya ukabila. Sisi hapa Tana River tunataka umoja wa kila mtu, vile tunaishi. Sisi tunataka tuendelee namna hiyo, na ndio maana tumeshikana katika hii train, katika hili bogi, gari ya moshi, na tumesema tunaenda line moja. Rais wetu tunasema ni two term. Na nikiwa ninamalizia, Your Excellency, beba hii moja. Hapa kwetu tuko na shida ya mashamba. Watu wetu hawajaandikishwa mashamba. Na sisi tumeshikana, mbunge wa Bura, mbunge wetu wa hapa, mbunge wetu wa Garseni, Mama County. Tumesema sote tunataka, Your Excellency, ukirudi utusaidie watu wetu waandikishwe title deed, kila mtu apate title deed yake. Ndivyo ambusi hivyo. Ya pili, mheshimiwa hapa amenikumbusha, manake tulikuwa tumeongea kama mbunge wa kule Garseni, mbunge wetu hapa, mbunge Yakub na Mama County. Tunakuomba Your Excellency, hapa Tana River hatuna watu ambao wamechukua nafasi kubwa kubwa katika ofisi za serikali. Ndivyo ambusi hivyo. Wakati tumepata PS, tumepata mmoja, alafu tumepata madirector hapa na pale. Tunashukuru William Ruto because that is what we didn't get before. Lakini saa hii tuko na kijana wetu Dr. Amani Komora ambaye amekuwa shortlisted kama chairman wa National Police Service Commission. Tunamuombea Mungu akipenda apite ile interview, sivyo? Kwa kumiombea sivyo? Lakini wakipita watapelekwa watu watatu kule juu. Wakienda kule juu, si ni mmoja ndio anatangazwa. Tunaomba Mheshimiwa Makamu wa Rais, mheshimiwa wetu, jirani yetu tunayekupenda, upeleke salamu zetu kule kwamba hapa Tana River na aswiho kuyomba ni anga mtu mmoja. Mtu mmoja, ambusivyo? Ambusivyo? Basi na hayo yote tunamalizia tukisema sisi hapa Tana River kura iliyopita upande wa Raila Odinga walipata 54%. Upande wa Rais Ruto tulipata 44%. Ukifanya hiyo mahesabu inakuja ngapi? 98%. Si namna hiyo?
Kwa hivyo kwa wakati huu Raila Odinga, Mheshimiwa Ruto wakishikana na Kindiki, tunasema 98, 99, 100% tunasema ni two term. Ambu sivyo? Ambu sivyo? Ni wangapi wanasema Ruto ni two term, Ruto ni two term, Ruto ni two term? Nikiamba harambee unakwamba two term. Harambee! Harambee! Hebu nione video hivi, hebu nione video. Harambee! Harambee! Asanteni sana, Mungu awabariki. Na huu mchango wangu nimekuja nao, sijasahau mheshimiwa yangu seneta wenu wameleta 100,000. Asante sana.
Seneta yuko sawa, yuko sawa? Bas mimi nitaka niseme machache kwanza, alafu nimwalike naibu wa rais. Kwanza mimi nafurahi sana kurudi hapa Galole, kwa sababu juzi tu nilikuwa hapa. Hata nikiingia pale Your Excellency, kuna mtu ameniambia bana, saa hii umekuja Galole mara ya 4. Ile kitu nitaka niwaambie watu wa Galole, uongozi wa William Samoei Ruto ni uongozi wa kutuma viongozi kwa ground. Umeelewa? Sasa mimi nataka niwaambie nitarudi hapa.